Baba, katika jina la Yesu, ninabariki jina lako takatifu, jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina takatifu, jina la ushindi. Asante Yesu kwa ajili ya ujumbe tofauti ambao tumepata kutoka kupitia viongozi, wajakazi, watumishi mbalimbali kuhusu nchi ya Kongo na Rwanda. Jina lako libarikiwe. Utukuzwe Mungu mjuu sana, unayekaa mahali pa juu, mahali pa kuinuka. Kiti chako ni mbinguni, duniani mahali pako pa kukanyangia. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Niko hapa leo kutangaza mambo tatu, na haya mambo tatu ni yale ambayo nimepata kutoka siku ya jana na ile siku ingine kule, yaani siku tatu toka wakati nimepata mambo haya. Wakati niko na ikala na kufikiria kuona vita ambayo iko nazuka katika Goma, nchi ya Kongo mzima, Afrika mzima, nimepata sauti kadhaa ambazo zinakuja kwenye dhamiri. Sauti ya kwanza ambayo nilipata ni kwamba tusiogope. Mungu atachoma mji wa Rwanda na ataepargne batakatifu na wale ambao wako na destine, surtout ambao wako ma innocent, lakini Rwanda itachomewa. Hiyo jambo la kwanza nikabishana nalo kabisa. Na jambo la pili ni kuhusu wajambazi, wa teroriste, waasi, rebels, wauaji ambao wako nasumbua wakisaidiwa na Presida Kagame, mkuu kiongozi wa Rwanda, ya kwamba kule kwenye bako na kamata, anasema wamekamata, hawatafanyikiwa, hawatafanyikiwa mpaka mwisho, watashikwa. Nayo pia nikabishana nayo, nikasema mbona alishafanya mitingi nini? Akasema haijalishi ametambulikana namna gani. Akasema mimi niko na uwezo ya kuweza kuchoma na Goma, ile moto inaweza kutoka muvolka pale na mimi namaliza ile Goma yote na niko pale. Akasema lakini sasa mwe msiogope, Nangaa na Rwanda na watu wake wote wako napitia moto, watashikwa, watafanyikiwa. Basi jambo la tatu ni juu ya uongozi na utawala ambao unakuja baadaye. Presida Tshisekedi atafanyikiwa kumaliza manda yake, lakini niko naona rais mwingine wa mpya. Huyu rais wanamuita Presida Jean-Pierre Bemba. Wakati kutakuwa vote après mandat ya Tshisekedi, niko naona presida rais Jean-Pierre Bemba kushinda 100%. Amepata ushindi 100%, mimi nasema ya kukuwa rais wa Kongo mutamu mwenye nakuja. Haijalishi nini itapitia, lakini naona Bemba kuongoza nchi ya Kongo vizuri na amani. Ni kusema pouvoir inaenda kutoka kwa Rais Tshisekedi mutamu mwenye nakuya. Na atakaye wina election ni Jean-Pierre Bemba. Tshisekedi alikuwa deja na manda ya kutawala nchi ya Kongo miaka 30. Lakini shida ni kwamba hakuzingatia mambo mengine ambayo Mungu alitaka aweze kuzingatia. Ndio maana utawala wake umepunguzwa. Na muda ambao tuko nayo kwa kuweza kutengeneza nchi ya Kongo, Mungu amechagua Rais Jean-Pierre Bemba. Mimi ni Apostle Jean de Baptiste Paluku Moloveria wa kanisa la Apostolic Power of God Church in the Nation Ministry, na niko Lancaster, Pennsylvania. Mke wangu ni Janet Masika. Ninasema hii siko nabii, lakini ninasema yale ninasikia. Isipofanyika, shida yangu kwa wapi? Ikafanyika, problem yangu kwa wapi? Sifa ni za yule ambaye ameniambia. Basi Mungu akubariki na kutendee mema. Kwa hiyo nimepata kusikia habari za mama mmoja ambao naye aliomba, alilala katika ndoto akaona kwamba kuna bendera mbili zenye aliona kwenye ndoto, ya Rwanda na ya Kongo, na akaona zinakamatishwa na mikono, hakuona ni nani anakamatisha. Mimi niko nakuja tu kuleta tafsiri yenye Mungu ananiambia kwa hii wakati. Na wakati alipoweza kuona ile ndoto,
Hi, I'm John Sorenson, president of Evangelism Explosion, and this is
akaona zote mamiti zilikuwa na supporte ile madrapo zilikuwa na kimo kimoja, lakini akaanza kuona muti ya bendera ya Rwanda ikapanda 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 mpaka ikafika kule yulu, lakini ya Kongo ilikuwa naenda polepole progressivement. Akasema hapo, akaona, akatoka na ndoto na hakupata tafsiri, akachanganyikiwa. Na hapo sasa akasema hivi, aliomba tena Mungu amuoneshe, akalala tena. Na wakati alipolala akaona na kupata tafsiri sasa. Sasa akaona muti ya Rwanda, ya drapo ya Rwanda ikapanda panda. Alafu akapata tafsiri, Mungu akamwambia kwamba unaona, nitamupa nguvu ule Kagame, atakuwa kipanda kule yulu, huku force ya hii muti yenye nashika muti itashindwa na itavunjika na ufalme wake utaanguka na maanguko yake itakuwa mbaya zaidi. Ile inasema amina, amina. Haya mengine yote aliongeza ilikuwa kutokana na ile uchungu ya vifo na mauti ambayo iko napitika. Haikukuwa Mungu aliongea, ilitokana na, lakini yenye aliongea pale ilikuwa amina na amina. Tafsiri njoo hii. Juzi nilizungumza kwamba vita na ushindi wa Kongo ni kama vile Mungu alivyookoa watoto wa Israeli. Farao ni Nangaa pamoja na Kagame. Ile kupandishwa kwa mti ni kiburi ambao Kagame hata kubali kwamba ni yeye njo iko na tesa Kongo. Ataendelea kukatala na kukatala, na kutokukubali kwake kutafanya Mungu amukatale na dunia mzima inamutapika, na atakuwa anashushwa kiwango, atatupwa na kukataliwa. Lakini Kongo inaenda kuingia ndani ya ushindi progressivement. Au fur et à mesure Nangaa iko nasogea, iko nasogea ndani ya kukamatwa. Muda si mrefu Nangaa atakamatwa. Ushindi ni wa Kongo na Bwana iko kwa upande wetu. Alafu mama huyu akasema, akasikia muombe. Ile upepeo ilikuwa maombi ya watakatifu. Na akasema kwamba kuna viongozi wengine, watumishi, mapastors, hawakutimiza kile, hawakusikia sauti ya Mungu. Ndo akasema hapa kwamba kutakuwa watu wengi, viongozi wengi watakufa. Lakini Mungu hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Ila mfanye angalisho, kwa sababu ile déjà ni appel. Maandiko nasema tusipinge unabii, lakini tuchunguze unabii. Ndo maana nimepata hii message katika kuchunguza unabii wa huyu mjakazi. Mengine yale yote, ye maagenda caché, manini, ile yote ilikuwa ni ingine sauti, haikukuwa ya Mungu. Naye anajua kama mimi nasema vile kwa nini, na anajua ni kweli na ni amina. Lakini Wakongomani, Rwanda, Goma, msikubali kujiunga na Nangaa, maana mtakuwa kama makulunas bale benye banashikwa, munajiunga na rebelle muuaji, na inaweza kuwa shida mu masiku zinakuya pale mbele, dossier itabageukia. Naleta appel kwa kila mwananchi wowote mwenye amejiunga na Corneille Nangaa, uanje kuondoka na kuweza kukataa uongozi wa Rwanda kwa sasa, na uongozi wa Rwanda na uongozi wa Corneille Nangaa mu M23, maana Mungu anaenda kushimama kupasua bahari ya Shamu, maana kuko pigo yenye Mungu atapiga nayo Rwanda pamoja na régime ya mbaya pamoja na huyo Nangaa. Kuna pigo atapigwa, na pigo hii ni kwa sababu ya kiburi kile waliwatilia. Kiburi sio kyao, ni Mungu anakiumba ndani mwao kusudi ajilipishie kisasi kwa ajili ya taifa la Kongo. Watumishi wa Mungu, tukeshe kwa wito wa mjakazi wa Mungu kisha anavyosema kwamba Mungu amewambia watu waombe, na mimi nasema tuombe, lakini sitakwambia masiku. Ombeni pasipo kuacha. Hapana leo siku ya sita na kesho peke yake, no. Ombeni pasipo kuacha. Anja leo, endelea, simama mpaka tupate ushindi, usishushe mkono. Na Mungu akubariki na akutendee mema. Kama itakupendeza, partage. Sitakwambia hapo kundi 3, 4, 5, no. Kama itakupendeza tu, kamata mkono yako, partage na utumie mwingine, na tuanje kuomba Mungu. Wale ambao uko nje, wale ambao uko karibu hapa, wale ambao uko mbali, sote tuungane pamoja na tuombe Mungu. Ile upepeo yenye nakuja, Mungu mwenyewe apigane vita pamoja na wazalendo na wale FARDC pamoja na watu. Sifa haziko za mwanadamu, sifa ni za Mungu. Na Mungu anatumikishaka watu kusudi apigane vita. Anaweza kutumikisha na vitu na inji zingine za kando kando ya inji yetu ya Kongo. Kwa sababu sio wote wanatuchukia kama Kagame. Sio wote wanatupora mali kama Kagame. Kuna wale ambao wanasikia uchungu. Na kama nilivyokuambia juzi, Mungu amesisite huruma ndani ya watu, watajitokeza na kujiingiza ndani ya kuweza kupigana vita. Haiko wao, ni Mungu ndio anapigana pamoja nao. Basi Mungu atubariki. Huu ndio ujumbe ambao Bwana ameleta. Kitabu ambacho ni cha Isaya sura yake 49 mstari wake wa kwanza kuendelea. Basi Mungu anasema usiogope Kongo, iko pamoja na wewe na alikuchagua.
Na Mungu atubariki, atutendee mema. Ndani ya kitabu cha Kutoka sura yake ya 14 mstari wa 14, basi usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe, na unyamaze kimya ndani ya chumba ukimwomba Mungu, kufunga na kuomba. Basi tubarikiwe na Mungu atendee mema. Kama ulianguka, shimama utengeneze, na Mungu ataendelea kukuhifadhi. Karibu na Mungu akubariki. Mimi ni Apostle Jean de Baptiste Paluku Moloveria ama Jean Baptiste Paluku Moloveria, na mke wangu ni Janete Masika. Tunawatakia mema, na leo ni tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Sauti hii inatoka Marekani, Lancaster, Pennsylvania, na Mungu wetu atubariki.